Online TV.
Kwa hiyo tumeanza.
Hapo kuna Nana pamoja na Phiri. Hapo umeandika asante Mo.
Yeah.
Sawa, unyama mwingi.
Unyama mwingi.
Haya bwana. Tamasha zima tukilizungumzia lilikuwa tamasha la namna gani kwa upande wako?
Hili tamasha ukikumbuka uanzilishi wa haya matamasha ni Simba Sport Club. Kwa hiyo hawa wanazidi kuboresha matamasha yao. Tamasha la leo lilikuwa la tofauti sana katika matamasha mengine yaliyopita. Hii tamasha la leo imewakuna wana Simba.
Utofauti wake ni upi?
Utofauti wake ukianza kuangalia pamoja na sajili zake. Yaani sajili zake ambazo tumezipata sisi, ndio maana hapa nimeandika asante Mo. Kwa sababu sisi ni tamasha la tofauti, ni kumrudisha mchezaji kutoka Al Ahly, timu kubwa Afrika. Sio mchezo. Jose Miquissone amerudi tena Msimbazi.
Tuangalie ukuta wa Yeriko sasa. Che Malone wanamuita Fondo hivyo. Umemwona pacha yake na Inonga, kwanza tuanze kuizungumzia. Umepata faraja namna gani kuelekea msimu ujao?
Kile ni kitasa, ndio maana hata nina message hapa ya Mwana Yanga amesema yule ni mtu na nusu. Mwana Yanga mwenyewe kazungumza leo. Sisi ndio tulikuwa tunahitaji wana Simba. Walikuwa wanasema zamani, walikuwa wanasema wanapita kwa Inonga, wanapita kwa Inonga, lakini tuangalie leo watapita wapi? Hakuna njia ya kupita. Ukianza kuangalia kule kuna Shomari, kuna Zimbwe, kuna Chameloni, kuna Inonga. Hakuna sehemu ya kupita. Kwa hiyo sisi hapa tunachosubiri, tunasubiri msimu uanze, ligi imeshaanza. Kwanza tunaanzia pale Tanga. Tunaanzia pale Tanga, Singida wajiandae. Yaani kuna timu haitaingiza uwanjani. Na ikiingiza itakula 10.
Kocha wenu alivyotoka Uturuki alisema kwamba yeye kazi yake ni kupress tu, anaanzia kwenye mstari wa katikati kwenda juu, wapinzani hamna kwenda upande wenu. Mmeliona hilo pira la Robertinho?
Robertinho yeye ni mwalimu. Mwalimu siku zote mimi siwezi nikampinga hata siku moja. Mwalimu anachokipanga ndio hicho ninachokikubali mimi. Kwa hiyo akishapanga kikosi chake, mimi naamini kwamba mwalimu alichokipanga na ameamini wachezaji ambao walikuwa amewapanga kwamba wanaweza kacheza vizuri. Kwa hiyo mimi sina shida na Robertinho.
Hauna shaka na kikosi chochote ambacho kimetambulishwa leo hii?
Yaani kikosi cha leo kimeona kioche kiko smart kabisa. Hata akituambia sisi tucheze mechi mbili kwa wakati mmoja tunakubali. Hata nyingine ikicheza Mbeya huko, nyingine ikicheza hapa kwa Mkapa ni sawa tu. Tunaweza tumeshakuwa na vikosi viwili.
Mmeshakuwa na kikosi kipana.
Sio kikosi kipana, tuna vikosi vitatu na nusu.
Tukitoka hapa tunaelekea Mkwakwani Tanga, safari inaanza kesho kwenda Ngao ya Jamii. Mchezo wa kwanza mnaanza na Singida Fountain Gate, na wao majuzi tu wametoka kukamilisha siku yao dhidi ya AS Vita Club. Tuanzie hapo, nyie na Singida Big Stars, Singida Fountain Gate.
Ndio maana nimekuambia kwamba Singida wajiandae. Sisi pale tunaenda, lengo letu tunaanzia na ngao ya jamii mpaka makombe ya Afrika. Sasa hivi, zamani tulikuwa tunasema sisi katika kafu tunataka tufike wapi? Nusu finali. Lakini sasa hivi tunalitaka kombe. Tunalitaka kombe. Kwa hiyo hapa tunaanzia ngao pale Mkwakwani Tanga, na mimi mwenyewe naondoka kesho kutwa nitakuwa nimeshaondoka.
Kwenye jaba lako umeandika hapa Phiri Miquissone, lakini hajaonekana mchezaji huyu uwanjani.
Nani?
Unajisikiaje kumkosa?
Unajua Phiri, yani huwa ndio maana kinachoniumiza kwanza huyu mchezaji sijajua kwamba shida ni nini, ila mwalimu ana mipango yake. Siwezi nikamlaumu mwalimu kwa nini ameweka nje. Huyu alikuwa na majeraha, sijajua kwamba labda majeraha yake amefikia wapi. Kwa hiyo mimi siwezi nikalaumu sana kwamba najisikia vibaya pale anapokuwa hapo achezi mchezaji wangu ambao huwa nampenda, lakini kwa sababu mwalimu ameshapanga kila kitu, lazima tusubiri tu. Kwa hiyo siwezi nikalazimisha kwamba kwa nini mwalimu ana mbinu nyingi. Hiyo ni mwalimu. Kwa hiyo akishajua kwamba huyu mchezaji hawezi kufita, sio kwamba wachezaji wote wamecheza leo. Kwa hiyo tusimseme Phiri tu, kuna wachezaji wengi hawajacheza, wakina Gadiel Michael hawajacheza.
Daniel Michael bado mnayo?
Oh, ni kwani mnalili tu ni ai.
Israel Mwenda au?
Mshacho Israel Mwenda. Naona wanafanana fanana wale madogo. Ndio maana nilikuwa nasema. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kuna shabiki mwenzio hapo kaandika Aubin Kramo. Nataka nizungumze naye kidogo tujue tathmini ya kile ambacho amekiona kwa Aubin Kramo mpaka akaamua kujileba usoni. Karibu kaka hapa.
Pamoja kabisa. Asanteni.
Kaka habari?
Salama salama. Simba.
Nimekukubali.
Simba. Simba.
Angalia
Simba.
Nguvu moja.
Mwandishi wa habari zungumza. Simba.
Angalia kule.
Simba.
Nguvu moja.
Tunataka mwandishi wa habari naye aseme Simba.
Nguvu moja.
Na Mama Samia akasema wewe usiseme. Usai unyama ni mwingi basi.
Basi unyama ni mwingi.
Ndio, twende kazi mwandishi wa habari.
Nakuona una Aubin Kramo usoni.
Ya, soma na mwingine yuko pembeni hapo.
Huyu nani? Kibudi?
Yaani anaitwa Kibu Mkandaji, Kibu Drogba, Kibu kila kitu.
Umemuona Kibudi?
Ya, nimemuona sana.
Rasta umeziona lakini.
Ya, nimeziona. Ila anakuwaga mkali zile rasta akizifunga nyuma, tuache uongo. Nimeongopa jamani.
Asizifunge vile.
Rasta akijifunga nyuma rasta, mimi mwenyewe pale roho inanikaa.
Usimseme vibaya, mimi mwenyewe rasta hapa. Tuanzie hapo.
Ndio maana nakwambiaje, mimi mwenyewe hapa nimetoa. Mimi mwenyewe nimetoa. Mimi mwenyewe nimetoa. Mimi nilikuwa rasta zilikuwa zinafika humu. Sasa ndio maana nakwambiaje, Kibu akifunga rasta nyuma, baba kaa mbali na watoto. Kibu akifunga rasta nyuma, weka mbali na watoto. Mimi ndo nakwambia ana watu wake pale ambao ukimpa nafasi, Kibu asipokuua utasimulia nyumbani kwenu.